Amenirudisha mimi kuwa mgombea wa jimbo la Kigoma mjini. Nitawaambieni sifa tano za Dr. Samia Suluhu Hassan hapa hapa, ili ukienda kumpigia kura usiwe na wasiwasi na kura yako. Sifa ya kwanza ni utu. Sifa ya kwanza ni utu. Tangu enzi za Mkapa kulikuwa kuna wazee wetu wanadai mafao yao. Tangu enzi za mzee wetu hayati Benjamin Mkapa hawakulipwa wakati wa Mkapa. Akaja mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, wazee wetu wale hawakulipwa wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Akaja hayati John Pombe Magufuli, hakuwalipa wale wazee ambao walikuwa wanadai tangu miaka ya 90. Lakini kaja Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake minne akasema, wazee, trilioni 2 zenu hizi hapa, nendeni mkafanye maisha. Na wapa sifa ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani, Emergency Hospital, nadhani mkiona pale Maweni mnaona kuna kitengo cha emergency, si mmekiona pale? Wakati Rais Samia mwenyekiti wetu anaingia madarakani, alikuta emergency ziko 7 peke yake nchi nzima Tanzania. Kwa miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan zimefika 125. Huyu mama ana utu. Huyu mama ana utu. Anataka kuona afya za watu wa Tanzania, afya za Watanzania zinakuwa imara. Niendelee. Nataka niwaambieni kuhusu Dr. Samia ili baadaye nikimwombea kura muwe na uhakika kura yenu imeenda sehemu sahihi. Dr. Samia Suluhu Hassan, pesa alizowapa watu wa TASAF, wangapi wanapokea TASAF hapa? Wazee wa TASAF tunajuana. Pesa anazotoa kwa ajili ya TASAF, kusanya hela zote ambazo alitoa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, alafu unganisha na pesa zote alizotoa John Pombe Magufuli, zikusanye kwa pamoja, ndio utafikia pesa ambazo mama ametoa kwa miaka minne peke yake. Huyu mama ana utu nyie.